Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Leo katika hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tutaangalia hadithi ambayo inahimiza wazazi kuwasomesha watoto Qur'ani, ikiwa ni hadithi yetu namba 1 katika mtiririko wa darasa hizi ambazo tutakuwa tunasoma kila tunapopata fursa hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambapo wewe wajibu wako itakuwa ni kuisoma kama navyosoma mimi na kuifahamu maana yake, kisha na kuhifadhi kichwani na kuifanyia kazi katika maisha yako. Nitaisoma kwanza hadithi matini yake bila kuitafsiri, kisha baada ya hapo nitaitafsiri na kazi itakuwa ni kwako kuihifadhi na kuisoma na kuifanyia kazi. Abu Ubaidata an Jabir bin Zaid qal balaghani an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qal allimu auladakum alqur'ana fa innahu awwalu ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi llahi huwa. Rawahu al-Imamu Rabi' bin Habib. Maana ya hadithi hii, Abu Ubaidata an Jabir bin Zaid, imepokewa au amehadithia Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid, qal, amesema Jabir bin Zaid, balaghani, imenifikia mimi, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimfikie, annahu qal, ya kwamba yeye amesema, allimu auladakumul qur'ana, allimu, wasomesheni, auladakum, watoto wenu, alqur'ana, Qur'an, fa innahu, kwani kwa hakika, awalu, jambo la mwanzo, yambaghi, linalotakikana, an yutaallama, kujifunza, min ilmi llahi, katika elimu za Allah, huwa, basi ni hiyo Qur'an. Rawahu, ameipokea hadithi hii al-Imamu Rabi' bin Habib, Imamu Rabi' bin Habib. Hadithi hii inatufundisha sisi Waislamu kwamba tuwasomeshe watoto wetu Qur'ani. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu jambo la mwanzo ambalo anatakiwa mtu kujifunza kulifahamu katika elimu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi la mwanzo kabisa anatakiwa ifahamu Qur'ani. Akishaijua Qur'ani, hapo ndipo afundishwe mambo mengine. Kwa hivyo ni wajibu juu ya kila Muislamu, kila mzazi, kila mlezi ahakikishe kwamba anasomesha mtoto anayemlea Qur'an, anayefahamu Qur'ani kabla ya mambo mengine yote, kwa sababu ndiyo elimu ya msingi ya mwanzo ambayo anatakiwa kuijua Muislamu. Sadaqa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema kweli mjumbe wa Allah, rehma na amani zimfikie juu yake. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane katika hadithi nyingine panapo majaliwa. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.